Wanaume wengi funguo zimeshikwa na wake zao.
You don't understand. I told them, most men, the keys are held by their wives.
Siku akimfungulia mlango kwamba leo nimekuruhusu,
The day she opened the door, that today I've allowed you,
ndio mtashangaa duniani.
you'll be surprised.
Mbio.
They'll run away.
Hello, sio wote lakini
Not all though.
wengine wataenda speed kabla haijaishia nimekupa ruhusa, kabla hajamaliza saa alishaenda.
Others will go speak before be finished permission. You've already gone.
Ila Mungu ametupa neema.
But God have given us grace.
Sema amen.
Say amen.
Katika agano hili tusimame na imani.
In this testament, let us stand with faith.
Sasa unaweza kujiuliza kwa nini Ibrahim hakuacha kuliangalia neno akalala na Ajiri?
You might ask why Abraham stopped looking at the word and slept with Ajiri.
Ibrahimu kwenda kwa Ajiri haina maana ya kuliacha neno.
Abraham going to Ajiri. It doesn't mean that the one who stopped the word, it was Sarah.
Aliyeacha neno ni Sara. Ndiye aliyemshawishi mume wake usiku kucha.
The one who persuaded his husband the whole night.
Na mnajua wanawake wanavyojua kushawishi.
And you know how women can persuade on something like that.
Sasa katika kitu kama hicho ambacho hata kwenye ushawishi kinakubalika
Even in it is acceptable, even in pleasing before even you are enticed.
hata kabla hujashawishiwa, na anayekushawishi ndiye ambaye ni korokoroni wa kulinda.
And the one who enticed you is the one who is the security guard.
Ilikuwa ngumu sana.
It was very hard.
Huyu amekula tunda, anaitwa Eva, akaenda kwa Adam, akampiga busu la kulia, busu la kushoto, akamwambia kula na wewe.
This one ate the fruit. It's called Eve. He went to Adam. She kissed him left and right and said, "Eat this, please."
Wanawake ni hatari sana.
Women are very dangerous.
Mwambie yako kama ni mwanamke mwambie wewe ni hatari sana.
If you have your fellow woman, you're very dangerous.
Lakini tumia, mwambie tumia huo upako kuleta watu kwa Yesu.
But use that anointing to bring people to Jesus.
Nyinyi ni hatari sana.
You are very dangerous.
Sauti tu inamtoa nyoka pangoni mkijua kuitumia.
The voice alone, you take the snake out of the cave if you know how to use it.